Kuna watu ambao wakiwaona watu ambao wanawafahamu ambao wamekutwa na changamoto hii ya uraibu wa dawa za kulevya, wengi wao huishia kuweza kuwanyanyapaa, lakini wengi wao huishia kuweza kuwasema kwamba hawa hawajitambui. Lakini wakati mwingine huishia kuweza kuwatelekeza na kuweza kuona kwamba hawa ni watu ambao wamejitakia. Labda leo niweze kuzungumza kitu kimoja. Jaribu kuweza kujiangalia we karibu uko na mtu wa namna gani, karibu yako uko na mtu wa namna gani? Wale watu ambao wanakuzunguka, watu washirika wako ni watu wa namna gani? Ni hivyo hivyo kwa hawa watawaliwa wa dawa za kulevya, na wao walikuwa na marafiki ambao ni watumiaji, kwa ni watumiaji na wao wakashawishika kuweza kujiingiza katika matumizi ya hivyo vilevi. Wengi wao wanapokuwa na marafiki ambao watu wao wa karibu ambao ni watumiaji wa hivyo vilevi, anaweza akawa mtu yeye alikuwa hajaanza kuweza kutumia, lakini mtu ambaye anakuwa yuko naye karibu anatumia, let's say kama pombe. Pombe watu wengi huona kwamba pombe sio tatizo, labda tu ni kwa sababu imethibitishwa kisheria. Labda tu ni kwa sababu huyo mtu ambaye anaitumia hiyo pombe haijaweza kuweza kumletea madhara makubwa ambayo moja kwa moja yakaweza kuonekana dhahiri katika jamii yetu inayotuzunguka. Labda huyu mtu hajaweza kupata madhara ya kiafya yanayotokana na matumizi ya pombe. Kwa hiyo ndio maana wengi wao huona kwamba mbona mimi nakunywa lakini huyu hajitambui, ndio maana anafikia katika hali ya utawaliwa wa pombe. Pombe ni dawa ya kulevya, lakini ipo katika yale makundi ambayo tunasema kwamba hii ni soft drugs. Inaweza ikaingia katika kichangamshi iwapo mtu huyu ataweza kuitumia katika kiwango kidogo, lakini inaweza ikaingia katika kundi la vipumbaza au vilaza iwapo mtu huyu ataweza kuitumia katika kiwango kikubwa. Lakini athari hakuna mtu ambaye ametumia siku hiyo hiyo akaweza kupata athari ya huo utumiaji ambao alikuwa ameuanzisha. Wengi wao tunaona wanaanza kuweza kutumia kwa majaribio. Ni kwa nini wanaweza kutumia kwa majaribio? Ni wale marafiki wa karibu au ni wale washirika ambao walikuwa wameanza kuweza kutengeneza nao ukaribu. Na mara nyingi mwanadamu wa kawaida hukutana na changamoto mbalimbali lakini changamoto hizo zinaweza kuwa nyingine zinafanana kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Lakini pia kuna changamoto ambazo hazifanani, lakini pia kikomo katika uvumilivu au kiwango cha uvumilivu wa jambo kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine vinatofautiana. Sasa mtu huyu mara nyingi anapokuwa yuko karibu na yule mtu ambaye anakuwa anatumia hivi vilevi, anapoweza kupata jambo ambalo likaleta usumbufu katika fikra zake au lile jambo ambalo linaweza kuleta kichochezi cha msongo wa mawazo kutokana na situation ilivyoweza kutokea, ikaweza kuleta usumbufu katika fikra zake pamoja na hisia zake. Anapokuwa yuko karibu na mtu ambaye ni mtumiaji na watu wengi huwa nasikia wanasema kwamba ngoja nikanywe ili niweze kuondoa stress. Sasa ndo huko katika ukaribu na mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni lazima ataweza kukushauri mawili matatu, lakini baada ya hapo atakwambia ngoja tukapate mbili tatu ili mradi tuweze kuondoa stress. Lakini hajapima au hajaelewa au hana utaalamu wa kuweza kujua lile jambo lina uzito kiasi gani kwa upande wa huyo rafiki yake au huyo mtu wake wa karibu. Anapoenda kunywa mtu wakati ule ni kama unavyofahamu hivi vilewesho vinakuwa vinakusahaulisha kwa muda mfupi, lakini kilewesho kinapokuwa kinatoka katika mwili wako basi zile hali zinakuwa zinajirudia rudia, ni kwa sababu hazijatafutiwa suluhisho. Kwa zile hali zinapotokea kuweza kujirudia rudia, na yeye atakuwa muda mwingi anafikiria kuweza kuondoa hizo stress, lakini maisha bado yanaendelea na changamoto bado zinaendelea, ni kwa sababu mtu huyo anakuwa anaishi. Kwa Inapozidi kuweza kutengeneza changamoto nyingi zisizokuwa na suluhisho, basi huyu mtu atakuwa muda mwingi yeye anachofikiria ni kuweza kwenda kuondoa stress kutokana na kile kilevi ambacho rafiki yake au mtu wake wa karibu aliweza kumshauri kwamba hichi ndio kinachoondoa stress. Kwa wengi hujikuta katika gereza hili la utumwa la uraibu kutokana na mifumo kama hiyo. Mara nyingi tunasema ni watu wa karibu, washirika wake wanaweza wakawa chachu ya mtu huyu kuweza kujiingiza katika matumizi, lakini zile changamoto ndogo ndogo ambazo zinaleta mfarakano katika fikra zake na hisia zake zinaweza kuwa chachu ya kuweza kutengeneza mzunguko wa kuishi kutumia na kutumia ili kuishi. Lakini si kwamba mraibu huyu ni mjinga, lakini si kwamba mraibu huyu hajitambui, na si kwamba mraibu huyu yeye ndo mtu ambaye ameweza kuchagua maisha hayo. Ni kutokana tu na ule mfumo ambao alikuwa amejijengea, lakini pia kutokana na wale watu ambao alikuwa anashirikiana nao katika maisha yake kila siku, lakini kutokana na zile hali au changamoto mbalimbali ambazo anakutana nazo katika maisha yake ya kila siku. Katika namna ya kuweza kusuluhisha changamoto huwa mwanadamu wa kawaida anatakiwa kuweza kuzungumza, aidha azungumze na wataalam au aidha azungumze na watu wazima ambao tunaamini katika mifumo ya kifamilia zetu, lakini aidha azungumze na rafiki ambaye tunajua kabisa huyu ni rafiki ambaye yuko katika mitazamo chanya na hatuweza kuweza kumshauri kitu ambacho moja kwa moja kinaweza kuleta athari katika mifumo yake ya akili au kinaweza kuleta athari katika mwili wake kiujumla. Kwa hiyo.